Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tumekutana na taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Konde Boy. Mwijaku naona sasa hivi ameamua rasmi kurudi kwa Harmonize licha ya kuwa Harmonize huenda mpaka sasa hajampokea kwa mikono miwili kwa sababu kipindi anajitoa pale kwake, kipindi Mwijaku anajichomoa kwa Harmonize aliongea mambo mengi sana ya kumdhihaki Konde Boy, mambo ya kumtukana, kumdhalilisha, kumwambia kwamba mara ni mchawi, alikuwa anamloga Diamond, mara hana kizazi, mara ni mwasilika, vitu vilikuwa ni vingi kweli kweli. Kwa hiyo huenda kama mtu kweli vile vitu vilikuwa vya kuumiza, usingiziwe ni mchawi, wewe ni mwasilika, hauna kizazi. Kwa hiyo Harmonize bana huenda ameamua tu kumkaushia, anamsikilizia aone huyu mwamba ana msimamo gani, kwa sababu leo unaweza kumkaribisha tena, baada ya kuzinguana tena kidogo anarudi kule kule, anaanza kusema vibaya. Kwa hiyo Konde Boy kashaamua kutulia kabisa na hataki kumpa ya time mwamba, hataki kumpa aendelee kuwa naye karibu kivile, ila yeye Mwijaku anaonyesha nia ya kurudi anayo na anatamani arudi tena kwa Konde Boy na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Sasa leo bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ambayo ni picha ya zamani by the way, ni picha ambayo kipindi hicho Mwijaku bado ni chawa wa Harmonize. Kila sehemu alipo basi na yeye anakuwepo. Alipo Harmonize, Mwijaku anakuwepo. Na hapa location yake inaonyesha wako Rock City pamoja na Baba Levo pamoja na Mwijaku wako Mwanza kwenye kazi zao za ubalozi, vitu kama hivyo. Sasa DC Mwijaku ameweza kuposti hiyo picha akiwa Harmonize, Mwijaku na wengine wengi, akaja kusema kwamba najiuliza serikali ina nia gani na Bongo Flava? Ninajiuliza serikali yetu ina nia gani na Bongo Flava? Kama wanataka Bongo Flava kuheshimika, basi serikali na Waziri Mohamed Mchengerwa wafanye maamuzi sahihi ya kumjengea sanamu huyu Makonde. Kama wanataka Bongo Flava iweze kuheshimika, iweze kutajwa nje kwa ukubwa zaidi, basi amemtaja hapa Mheshimiwa waziri mwenye zamana ya sanaa na mambo ya burudani yote, Mohamed Mchengerwa afanye maamuzi ya kumjengea sanamu Makonde. Lakini akasema kwamba katika uandishi wa Bongo Flava na Melody hapa Tanzania, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Katika uandishi pamoja na Melody, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Naogopa serikali na viongozi wa Afrika wasije kumpongeza akiwa amekufa, haitakuwa na heshima kwake. Naogopa sana serikali ya Tanzania na Afrika kiujumla watakapofikia atakapokufa mwamba, halafu ndo wajitokeze waanze kumpongeza na kumsifia kwamba jamaa alikuwa anajua, kwake na kuwa sio vizuri. Kwa ni bora wampongeze kwa sasa, kipindi ambacho bado mwamba yupo hai. Kwa hiyo maana kama ni sifa basi wampatie sifa zake kwa sasa, kipindi ambacho mshikaji bado anapumua. Mwijaku anaendelea kusema kwamba tusiogope wala tusisite. Huyu mtoto katoka Chitoholi, ni hazina ya nchi, na ikiwapendeza hata mdundo wa taifa tumwachie yeye atutengenezee kama tunataka kitu kizuri. Atufanye maamuzi kusahihi kabla nchi za jirani hawajaanza kusema Konde kazaliwa kwao, kama ilivyo kwenye mlima Kilimanjaro wanavyosema ni wa kwao. Kwa manake kama ni serikali ifanye juu chini kabla nchi jirani hawajaanza kusema kwamba Harmonize ni msanii kutoka nchini kwao. Kwa hiyo tupambane tuweze kutunza hii hazina haraka iwezekanavyo ili kuendelea kutunza kumbukumbu. Akawatagi pale BASATA Tanzania, Dr. Abbas Muhammad Mchengerwa na DC kama DC nimesema. Wasema kwamba exactly naunga mkono hoja. Wasema kwamba sawa sawa tuko pamoja. Wasema kweli kabisa jamaa anajua kuliko Diamond. Diamond hajui kuandika nyimbo ila anajua kutengeneza video. Hicho ndio tofauti. Sasa naona baada ya kusema hivyo hapa wamemvaa kweli kweli kwamba Diamond anajua hajui kuimba, hajui kuandika, hajui kufanya nini, lakini Harmonize ndo anajua. Naona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Mjadala umekuwa ni mzito sana. Wasema kwamba hivi kaka una akili timamu au hujala mzee?
Wanasema kwamba wewe tumia akili, acha kuwa bendera fata upepo, utakuponza mjinga wewe. Wanasema kwamba Best Nasso nayo ni takataka, nani aandike ngoma za maana? Naona bishana kwelikweli hapa, nani ni bora, nani anaandika muziki na nyimbo za maana. Wanasema kwamba leo kwa mara ya kwanza umeongea point sana, ongera DC. Mwamba anajua kuandika, ana melody kali kwenye uandishi. Mimi naomba big up sana Harmonize, yuko vizuri sana. Kama vipi serikali ifanye maamuzi kabisa. Wasema leo kabisa DC huyu ndio mleta mapinduzi ya mziki Afrika na dunia kiujumla. Konde Boy ni habari nyingine. Sijui Harmonize anafeli wapi kurudisha kambini. Uendelee na kazi yako ulikuwa unaifanya toka mwanzo. Wasema sio huyu uliyemripoti ustawi wa jamii anaona nyuchi za mama na mtoto wakati mmoja. Mbona leo hii tena unaweza kujikomba komba kwake? Kipindi cha nyuma Mwijaku alisema kwamba ataenda kuripoti ustawi wa jamii. Harmonize anaharibu watoto, anaenda kuchungulia uchi wa mama na mtoto, kwa akisema kwamba lazima nikaripoti ili Harmonize aweze kuchukuliwa hatua. Umeona, kwa vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tena amekuwa ni mtu ambaye anamshabikia kama msanii anayemkubali. Mwijaku ni mtu ambaye anabadilika badilika sana, si mtu wa kumwamini. Kwa kwamba anajiulizaga hivi hizo degree mbili ulizipataje kwanza? DC umeongea ukweli mtupu bro, naunga mkono hoja, jamaa anajua hadi anakera. Wasema uandishi kila mtu anasema akafanya nini kwenye mziki mpaka akumbukwe. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho ameshakifanya kwenye mziki, ameacha legacy ipi kwa mfano. Wasema kwamba mbinguni ila we baba mbinguni utapasikia tu, na moto wako wewe utakuwa ni wa mawe si wa kuni. Kwa sababu Mwijaku anatujua wabongo tupo vipi. Kwa hiyo akiona kimya basi anakuja na jambo lake. Ameshatuona sisi ni mazwazo tu, wala hatuwezi msaidia chochote. Diamond baba lao ni bora kwanza apewe heshima Diamond, alafu wengine ndo watafata. Usema ila Mwijaku kuna saa digrii zako zinafanya kazi vizuri, na kama TZ tungekuwa na umoja bila matimu ya kijinga, basi Konde Boy angevusha mziki wetu mbali zaidi. Mwamba anajua mpaka anakela. Kusema jamaa mbona anakupi maneno ya babake na Levo jamani, hem tuacheni. Wasema tunatizama tuzo ngapi za kimataifa anazo, halafu ndo tuje tuambie serikali waweze kumjengea hizo sanamu. Tuzo ngapi za kimataifa anazo ndo tutajua tunafanyeje, tunatoa msaada gani kwake huyu mzee baba. Hizo ni comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.